Matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024 yametangazwa leo Jumanne ya tarehe 29 Oktoba 2024. Kama bado hujaweza kutazama matokeo hayo, sasa nimekuletea hii video ili ikurahisishie kuweza kutazama hayo matokeo. Wengi wamekuwa wakizulula kwenye mitandao bila kufanikiwa. Sasa nimekuletea hii video ikiwa imeambatanishwa na linki utakaibonyeza na moja kwa moja kukuleta kutazama matokeo hayo ya darasa la saba ya mwaka 2024. Kama bado hujaweza kupata hiyo link, unachotakiwa kufanya utabofya kwenye kipengele cha comment ya hii video unaitazama saa hizi. Ingia kwenye kipengele cha comment, bofya hapo na moja kwa moja utakutana na comment ya kwanza kabisa. Comment namba 1 hapo ni comment ya kwangu, nimekuwekea linki. Utabofya hiyo link. Ukishaibofya hiyo link ya blue itakuleta kwenye hizi mikoa. Hizi ni mikoa yote ya Tanzania bara, itakuleta hapa. Na ukishafika hapa utatafuta mkoa, shule ya mtoto iko kwenye mkoa gani, utabofya na moja kwa moja wilaya zote za kwenye huo mkoa zitafunguka. Utabofya tena wilaya hiyo, shule iko kwenye wilaya gani, utaibofya na moja kwa moja. Ukishafanya hivyo, shule zote za kwenye hiyo wilaya zitakuwa zinaonekana kama ninavyokuonyesha, kama ninavyofanya hizi hatua kwenye hii simu yangu ama kwenye hii video, na wewe fanya hivyo hivyo kwenye simu yako ya mkononi. Kwa hiyo ukishafika hapo utaweza kutafuta shule. Je, mtoto wako amemaliza kwenye shule gani? Utaibofya hiyo shule na moja kwa moja majina ama matokeo kwenye hiyo shule utakayokuwa umeibofya yatakuwa yamejileta. Kwa hiyo fanya hizo hatua na moja kwa moja utaweza kufanikiwa kutazama matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024 yaliyotangazwa leo tarehe 29 Jumanne ya mwezi wa 10 2024.